Fresh. Nianze kazi. Bwana, leo imepigwa mtanange wa ligi soka Tanzania bara baina ya Yanga na Dodoma Jiji. Tunao mashabiki wa Yanga, lakini Yanga wameibuka na ushindi mnono kabisa wa mabao 3-1. Mashabiki wa Yanga tunao hapo, watafunguka vile mechi ambavyo imekuwa na kwa upande wao wameiona vipi. Bro, vipi?
Ah, safi, nakuaje sasa?
Poa, kama kawaida.
Ah, kama kawaida sasa.
Bwana, tathmini ya mchezo vile ulivyoiona kwa machache, unaweza ukaizungumziaje?
Ah, mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri sana na tumepata pointi tatu nyingine. Ni kitu ambacho tulikuwa tunakitaji kila siku. Kila mara tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri sana. Naam.
Kwa kipindi cha kwanza mlionekana kama ilikuwa mechi kama ilikuwa imebalance hivi kote kote. Dodoma alikuwa akicheza wakionekana kama kuwadhibiti vizuri. Unahisi mbinu gani ambayo imetumika mpaka Yanga kuweza kupata matokeo mazuri kipindi cha pili?
Ah, ni utulivu kwamba wale wanahitaji pointi tatu na sisi tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa kufanywa ni utulivu ili kuweza kupata pointi tatu. Kwa hiyo timu imeweza kujipanga na tukaweza kupata pointi tatu kwa sababu wale walituwahi, kwa hiyo walitunyima utulivu kutokana na kutuwahi kushinda goli. Kwa hiyo baada sasa timu kurudi tukapata pointi tatu safi, tukashika magoli kipindi cha kwanza tukatoka 1-1 1-1. Kwa hiyo kocha akaongea na wachezaji wake, basi kipindi cha pili tumerudi vizuri tukapata matokeo magoli matatu.
Kwa ushindi ambao mmeupata leo, labda unaongeza kitu gani hasa katika kuelekea katika ubingwa wa mwaka 2020 mwaka 2021?
Usajili ni kitu muhimu sana katika timu yoyote, kwamba leo tumeongeza Saido, sawa eh? Kwa hiyo kuongeza kitu katika timu kitaweza kutupa sisi matokeo zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni usajili. Kwa hiyo msimu huu usajili, dirisha la usajili limefunguliwa. Kwa hiyo tunaongeza watu ambao wataipush timu iende katika level ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa ni usajili sana ya.
Unaweza ukazungumziaje bao la pili, bao la tatu ambalo amelifunga Mwamnyeto? Tunajua kwamba Mwamnyeto ni beki, lakini leo tumeona ameenda kupokea pass cross ambayo imepigwa na Saido. Unaweza ukazungumziaje kwanza goli ambalo Mwamnyeto amefunga?
Goli ni zuri, lakini na mpigaji naye pia ni mzuri. Ukiangalia goli la pili, mpigaji naye ni mzuri, Saido. Kwa hiyo tumeongeza kitu Yanga. Kwa hiyo huyo mtu ambaye tumemuongeza ni chachu ya ushindi katika mechi zote ambazo sisi tunakutana nazo. Kwa hiyo Mwamnyeto alishinda goli zuri sana kutokana na mpigaji pia naye alikuwa mzuri. Naam.
Saido ameingia kwenye kikosi cha Yanga leo, na ndio mechi yake ya ligi ya kwanza ambayo anacheza hapa ya ligi. Ile iliyopita ilikuwa ya kirafiki. Kwa kiwango chake ambacho umekiona katika mechi hizi mbili, ile ya kirafiki na hii ya leo, unamuonaje hasa katika kikosi cha Yanga?
Unajua mchezaji paka anasajiliwa tayari ashaangaliwa. Sawa, ameshaangaliwa. Kwa hiyo yule kuja Yanga tayari Yanga walishaona yule mtu anajua. Ndio maana kaingia moja kwa moja. Aanzi sabu. Of course leo kaanzia sabu, lakini mechi ya Singida aliingia moja kwa moja akatupa matokeo. Mechi ya leo baada ya half time kipindi cha pili akaanza akaingia akatupa tena matokeo. Kwa hiyo yule mtu ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo watu kama wale tunahitaji sana wawepo sana katika ligi yetu watu kama wale. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo, ana kila kitu, anakofa kila kitu. Mbio, talent kwenye miguu zipo. Kwa hiyo yuko vizuri sana sana.
Ukiambiwa labda uchague mchezaji bora wa kikosi ambaye leo amekuwa man of the match, ni nani ambaye utampa nafasi hiyo?
Antampa Saido kabisa. Goli moja, assist moja, safi. Yuko vizuri. Saido man of the match today.
Labda unahisi Dodoma aliteleza wapi na ndio maana Yanga akapata nafasi ya kupata matokeo?
Dodoma ni utulivu, kosa utulivu. Maana kipindi cha pili wakaanza rafu physically, mtu kwa mtu wanafika. Kwa hiyo zile ndio zikagharimu wao kupoteza hii mechi. Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa ni umakini, kukosa umakini basi. Ila walikuwa wanakuja. Kikubwa umakini na kuanza kucheza michezo ambayo sio kiungwana katika mchezo. Na
Unahisi morali ya wachezaji wa Yanga imetokana na nini hasa? Maana tumeona sasa hivi nguvu na kasi ambayo inachezeshwa uwanjani ni kwamba watu kama hawajaizoea hivi. Unahisi imetokana ni kwa nini?
morali ya Yanga inatokana kwanza na kocha. Kocha ndo anatengeneza timu, anatengeneza muunganiko. Pasipokuwa na muunganiko huwezi ukapata timu. Sawa? Kwa hiyo sisi tumepata kocha mzuri ambaye anaijenga timu na timu kweli unaona inajengeka vizuri. Tunakuja, tunacheza, tunapiga 1, 2, 3, yani mpira una move.
Tofauti na mwanzo, juu juu kichwa. Sasa hivi tunacheza mpira mzuri, mpira biliani kama wanavyosema wenyewe, mpira biliani.
Bwana hatari sana bro. Ngoja nitishe na bro. Bro vipi?
Poa ndugu yangu, kwema.
Bwana, matokeo haya ambayo mmeyapata leo mnatazamaje sasa kuelekea ubingwa wa mwaka 2020 2021?
Ubingwa upo na team performance nzuri sana, na kila siku timu inazidi kuwa nzuri, performance nzuri. Kwa hiyo tunashukuru. Tunashukuru GSM wamezidi kuwapa motisha wachezaji wetu, ndio maana tunaona performance ni nzuri sana. Na kadri siku zinavyoenda performance itazidi kuwa nzuri. Ndio. Kwa hiyo
Mnawaambia nini sasa wapinzani wenu ambao mnaofukuzana nao kwa karibu zaidi katika mbio za ubingwa?
bwana, mimi ninapowaambia ndugu zangu Simba, mambo yamewaka. Mambo yamewaka. Ntibazonkiza kama unavyomuona ndugu yangu. Habari yake umeiona. Kwanza ukimsukuma dondoki. Ana stamina. Umeelewa? Alafu sasa Yanga tulikuwa tuna lack nanilio, yani yule key player, yani yule key player ambaye atafanya watu wa move zile pass, unaona anatumbukiza zile through balls za uhakika, kitu ambacho before kilikuwa hamna. Kwa hiyo this time tuna expect, ndio maana hata unaona performance imebadilika hapa katikati, tunaona magoli yanaongezeka tofauti na kipindi cha nyuma ilikuwa 1-0. Sasa hivi tunaona 3-1. Sasa mimi naambia ndugu zangu Simba wakija yule Ntibazonkiza yule bwana yule. Haya bwana, tuone, tusubiri.
Watu walizungumza sana mechi ambayo mlicheza pale Mwadui, baina ya Mwadui baada ya kupata matokeo ya goli 5. Walisema kwamba mmekutana na timu dhaifu sana, lakini leo tumeona kwamba mmepata ushindi tena mnono. Unazungumziaje mashabiki na wapenzi wa soka ambao wakizungumzia maneno yale kama mlipata ushindi kutokana na timu dhaifu, lakini leo umeonekana mmepata matokeo katika timu ambayo inaonekana iko standard?
Sasa mi nadhani mpira kwanza una matokeo matatu, sawa? Na katika mpira hamna udhaifu, hamna, yani ni mbinu. Ukiwa na mbinu nzuri basi ushindi utapata. Kwa sababu umeona leo Dodoma walikuwa na performance nzuri sana first half, lakini mbinu wamezidiwa. Kwa hiyo Mwadui na Dodoma FC nadhani Mwadui hapo vizuri na ni timu kubwa kushinda Dodoma. Lakini tu ni mbinu, na Yanga wamekuja na mbinu tofauti, kocha akafikiria kitu zaidi, ndio maana second half akabadilika na goli zikapatikana. Kwa hiyo sidhani kama Mwadui ni timu ndogo, ni timu kubwa, lakini tu mbinu. Ukiwa na mbinu nzuri unashinda.
Shabiki mwenzio amesema kwamba yeye katika mchezaji ambaye amemwona ameperform vizuri sana katika mechi hii ya leo ni Saido. Kwa upande wako wewe ni nani ambaye unahisi utampa mchezaji ambaye ameperform vizuri sana katika kikosi chenu?
Yule bwana Saido Ntibazonkiza. Unajua kwanza jina lake gumu, Ntibazonkiza. Yaani kwanza ulitaje vizuri. Yule bwana kaingia, kapiga free kick kamba, kapiga na assist. Of which lazima tumuone ndo man of the match kwa sababu kasababisha magoli na katoa assist yeye. Kwa hiyo ni mtu mzuri na kacheza mpira unaonekana, of which of course lazima umpe man of the match yeye tu.
Bwana bro, tisha sana.
Performance yake nzuri sana. Asante sana. Simba wapi habari? Simba wapi habari? Mambo yamenuka, mambo yamenoga. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba, wasifiwe. Watalia Manara, heshima yako bwana. Ndoa endelee vizuri.
Bwana, asante sana bro. Bwana, ni mashabiki wa Yanga ambao wamejaribu kutoa maoni yao kupitia mechi ambayo imepigwa leo kati ya Yanga Africa na Dodoma Jiji katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Kifupi ni kwamba zidi kufuatilia update bro.
Mimi nilikuwa nataka kujua mechi ya Simba na Yanga ni lini. Nataka nijue Simba na Yanga ni lini.
Sijui lini, lakini Ntibazonkiza anawasubiri.
Kwa sababu wasije wakatumizia mtu wetu kabla ya hiyo mechi. Kwa hiyo nataka tujue Simba na Yanga ni lini ili tuweze kumlinda mtu wetu. Na
Inasemekana lakini mmemteka Manara nyie.
Manara sio tu
Manara mnataka kumrudisha.
Manara yupo anapenzika. Manara yupo anapenzika, yupo Serengeti huko, anakula good time mwenyewe anavyokuambia. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ni muda mwafaka wa kumwacha atulie kwanza. Kwa sababu Ntibazonkiza atamuua kwa stress yule.
Lakini inavyosemekana ni kwamba hata kuenda kule Serengeti ni kwamba hela imetoka GSM.
Ndio. Hela anapewa GSM of course. Hela akapewa GSM bwana, akapumzike na wife. Ndio maana kwanza unamuona siku mbili zikakaa kimya. Umeelewa? La sivyo watu watamharibia.
Kwa hiyo Yanga mnamfunga mdomo sasa ile asio anaongea sana.
Alafu sasa tunamfunga mdomo, alafu na Ntibazonkiza akamfunga mdomo sasa.
Kingine ambacho hujui, mwanamke ana nguvu Mwanamke ana nguvu sana. Mwanamke unajua ni Yanga. Kwa hiyo yule alikuwa anaogopa kwenda Yanga direct. Kwa hiyo akaamua apite sasa shortcut ili sasa asingizie baadaye bwana ni mama alinishawishi. Kwa hiyo yule ni Yanga yule. Na ndio nakwambia yule ni Yanga. Tutakuja kuona baadaye. Shika maneno yangu. Shika maneno, yule ni Yanga. Shika maneno yangu.
Bwana, ni maneno hayo ya mashabiki wa Yanga ambao wamejaribu kutoa maoni yao katika mechi ambayo imepigwa muda uliopita mchache tu. Acha komenti yako, umeonaje vitu ambavyo umeviongea hapo, ili tuweze kuona sawa.